Mheshimiwa Nape, zungumza. Aisee, wewe ndio unatunyima uhuru hapa, unazuia mlango, mabeki hapo fanya cha maana motherfucker.
Sasa sikilizeni.
Acheni, acheni ujinga nyinyi, acheni ujinga bwana.
Ngoja tusikilizane. Nilidhani press conference hii ingekuwa ya amani sana. Na mimi nia yangu wala haikuwa mbaya na serikali yangu. Nia yangu ilikuwa ni kuwaeleza Watanzania kwamba maisha lazima yaendelee. Sasa wanapokuja wapuuzi wachache na wanadhani wanaweza wakakoroga hivi mambo, nataka vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi hii viangalie wanachokifanya. Hakiwezi kuwa sawa. Sijasema nafanya lolote. Mimi niliteuliwa, sikuulizwa wakati nateuliwa. Kwa hiyo wakati nataka kuweka Mtanzania mwingine, sina sababu ya kuulizwa, na wala sina kinyongo na rais wangu. Sijasema chochote kwamba na kinyongo. Kwa nini kuna watu wanataka kukaa mahali wao ndio waamuzi wa mawazo ya vijana wa nchi hii? Vijana wa Kitanzania lazima wasikie. We have nothing, nothing to fear except the fear itself. Hatuna cha kuogopa isipokuwa woga wenyewe. Upuuzi wanakuja hapa, nimekuja nimesimama, mtu anakuja eti anatoa bastola, rudi kwenye gari. Nani amekupa mamlaka hayo? Unalipwa kwa kodi ya kwetu, wavuja jasho hapa. Alafu anakuja mpuzi anatoa bastola, rudi kwenye gari. How? You know how we fought for this country. Unajua nimekwenda miezi 28 nalala porini, angalieni mkono wangu.
Pole kabisa kaka.
Nimepigana kuirudisha CCM madarakani. Anakuja mpuzi mmoja anatoa bastola hapa. Mbavu kabisa. Tunataka tuone. No, no, no. It can't be. Ni mtoto wa Kimakonde. Pasco, simama, subiri. Sasa naomba mnisikilize. Mimi Nape nataka kurudia, sina kinyongo na uamuzi wa rais wangu. Kama ambavyo sikumshawishi kunichagua, ndivyo ambavyo sina sei na uamuzi aliyofanya. Lakini wakati anaunda baraza walikuwepo watu wengi sana. Alipoamua kunichukua mimi, kuna watu walikuwepo na walikubali. Mimi leo nakatalia nini? Sina sababu ya kukataa. Nimejitahidi kutimiza wajibu wangu. Na jana wakati naongea na vyombo vya habari, wakati natoa ile ripoti, nilisema kuna gharama ya kulipa kwenye kusimamia haki za watu, na mimi niko tayari kulipa gharama hiyo. Sioni sababu kwa nini vyombo vina panic. Sioni sababu kwa nini watu wa panic. Ni Mtanzania, Nape mdogo kuliko nchi. Tanzania yetu kubwa kuliko Nape. Tusihangaike na Nape, tuhangaike na Tanzania yetu inakokwenda. Hilo ndilo kubwa kuliko yote. Uzalendo wa Nape kwa nchi yangu hauwezi kutiliwa mashaka hata kidogo na vijana wahuni wanaokuja wananyosha bastola kwa Watanzania walio huru. Nimekuwa mzalendo kwa nchi yangu, nimekuwa muungwana kwa nchi yangu, na ninaapa kuendelea kuwa muungwana kwa nchi yangu. Hilo hakuna atakayelibadilisha. Lakini mimi nimekuwa mzalendo kwa CCM ambayo nilikuta iko kwenye shimo inakwenda, nikasimama kuinua. Watanzania wanajua uzalendo huo hauna mashaka hata kidogo. Na kwa uzalendo huo ndiko nilikoambiwa nitasema kweli daima, fitina kwangu
Wiko. Wiko.
Na nilichokisimamia juzi ni kusema kweli. Kinachotukutanisha, kinachowakutanisha watu sio magwanda ya kijani, ni imani.
Kwamba tuwe wa kweli daima, tuachane na fitina. Na hicho ndicho nachokisimamia. Siwezi kukana, nikikana nihame.
Shusha kamera wetu tuko huku.
Hili la kwanza kubwa sana. Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Na hiyo ndio nitakayosimamia. Lakini mimi mzalendo kwa nafsi yangu mwenyewe, nimefundishwa na mzee Nnauye marehemu kusema kweli na kusimamia katika kile ninachokiamini. Kama ninachokiamini kitaleta matatizo, sina shida, maana sio mara ya kwanza. Nyie mnakumbuka mimi nishawahi kufukuzwa CCM. Ndio. Kwa wala sio shida. Na katika maisha ya kisiasa usipopita kwenye migogoro bado hujakomaa. Shuruti mbegu yote lazima ioze ndio iote. Sasa mbegu niliyoipanda kwa hakika itaota.
Amen.
Mbegu ya kusimamia haki kwa hakika itaota. Vijana wenzangu wa Kitanzania, hamna la kuogopa. Simamieni kile mnachokiamini. Tanzania ni yetu. Nchi hii ni yetu. Mwalimu alikuwepo akaondoka. Kawawa na wenzake kina Mzee Nnauye walikuwepo wakaondoka, na sisi tutaondoka. Swala la kujiuliza, tunawaachia Watanzania nchi ya namna gani? Hilo ndio kubwa sana. Tunawaachia watoto wetu na wajukuu zetu nchi ya namna gani? Uamuzi wa namna ya nchi ya kuwaachia ni wa kwetu wenyewe. Sasa lengo la kuja hapa la kwangu la kwanza ilikuwa kumpongeza rais kwa uamuzi aliofanya na kumshukuru kwa kuniamini kwa mwaka mmoja, na wale ambao mlitumwa sikilizeni mkawaambie. Kwa mwaka mmoja ameniamini kama kijana wake, akanipa heshima ya kuingia kwenye baraza moja kwa moja. Ninamshukuru sana, na kama alivyoniamini ndivyo ambavyo anadhani nimetumika, imetosha, anamweka kakaangu Harrison Mwakyembe, na mimi namuunga mkono, nampongeza Harrison kwa kuteuliwa. Yeye ni mwanahabari, ni mwanasheria, naamini atasimamia haki. Wito wangu, nimefanya kazi kwa mwaka mmoja na tasnia ya habari, tasnia ya sanaa, tasnia ya utamaduni na wanamichezo. Ninaamini nimetumia akili yangu yote, nguvu zangu zote, uwezo wangu wote nilioweza kuwatumikia. Niko hapa kuwashukuru kwa dhati ya moyo wangu. Mmenipa ushirikiano wa kutosha. Tumefanya kazi pamoja vizuri. And I really love you people. Ninapenda kufanya kazi na nyie. Nimefurahi kufanya kazi na nyie. Nimefurahi sana sana kwa dhati ya moyo wangu. Nimefurahi kufanya kazi na nyie. Ninawaombeni muungeni mkono waziri mpya aliyepewa dhamana ya wizara hii. Muungeni mkono, fanyeni naye kazi. Lakini endeleeni kumuunga mkono Rais Magufuli. Ndio rais tuliye naye, ndio rais tuliyepewa na Mwenyezi Mungu, ndio rais tumempigia debe sisi wa Tanzania, wakamwamini tukampa dhamana. Ninaombeni mumuunge mkono. Vinginevyo sisi wa Tanzania tuendelee kudumisha umoja na mshikamano wa nchi yetu. Ninajua wapo ambao kwa namna moja ama nyingine wameumia. Ninawaomba kama mimi mnayeniamini, niko hapa kuambieni mambo yako sawa, maisha lazima yaendelee. Naombeni mnisikilize, tuitulize nchi. Sio wakati mwafaka wa kuvuruga nchi yetu. Yako mambo mazuri mbele, hatuna sababu ya kuvurugana. Narudia, Nape ni mdogo kuliko nchi. Nape ni mdogo sana, tusije tukamgeuza Nape akawa badala ya Tanzania. Tanzania ni kubwa kuliko Nape. Ninawaombeni sana, moyo wangu, nafsi yangu, mwili wangu unawapenda, na mimi nilitamani kuendelea kufanya kazi na nyie, lakini wakati wa aliyeniweka umefika kwamba niondoke, na tutaendelea kuwa pamoja, tutakwenda pamoja, wala msivunjike moyo. Simamieni mnachokiamini, songeni mbele, endeleeni kabisa. Mwisho nataka niwashukuru wananchi wangu wa Mtaba. Wamenitumia message nyingi sana za kunipenda na kunitakia mema. Ninawashukuru sana kwa upendo wao. Nataka niwaahidi nitaendelea kuwatumikia kwa moyo wangu wote. Nilipoondoka, nilipoacha ukatibu mwenezi, Nilikwenda kuomba ubunge, sio kuomba Uwaziri. Na mimi ubunge nikapewa, na ninarudi kufanya kazi yangu ambayo wanamtama wamenituma kufanya. Nitawatumikia kwa moyo wangu, nitapambana kwa maendeleo yao, yale niliyoahidi nitayafanya. Ninawaombeni sana, tutulie, tuendelee na shughuli zetu. Nawaombeni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Asante. Tushamaliza, asante mheshimiwa. Wanataka kukamata.
Twendeni.